المغضوب عليهم ولا الضالين.
Mauti kumfikia kwenye roho yake, basi pale anafungamana na ibada. Na ndio maana inatakiwa kwa vile amekuja mauti ajielewe kwamba yuko kwenye ibada, lazima itamkwe shahada, lazima itamkwe shahada, ajulikane kwamba ndani ya mauti hayo alifungamana na ibada kwenye mauti yake. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajulisha kwamba mpaka yatakapofika mauti mtu atakuwa ahakikishe kwamba yuko kwenye ibada, asije akataja miungu mengine, asije akataja vitu vingine dhidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, atamke la ilaha illa Allah. Akaja akatamka vingine, ameharibu utaratibu mzima ambao alokuwa akiishi nao. Pengine alikuwa akipenya penya akidanganya kwamba amemwamini Mwenyezi Mungu, wakati wa kutoka roho anataja timu ya mpira. Kwa hiyo ametoka kwenye ibada, kaletewa jambo ambalo limekuwa la haki. Kila jambo la haki kwa maana lishapasishwa na limekubalika kwa Mwenyezi Mungu. Mauti ni haki, yashakuja, mtu anaonekana hataki kuitamka haki, anatamka batili. Kwa hiyo lazima ili jambo tukae tuchunguze kwanza. Je, wakati wa kufa hii ibada itaendelea? Mwenyezi Mungu anasema wala tamutunna illa wa antum muslimun, kuonyesha kwamba watu warejee kwenye ibada yao hata kama yatawatokea mauti. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, wala mtu asijakafa ahakikishe kwamba mauti yake anakufa hali ya kuwa Uislamu wake uko pale pale, au kujisalimisha kwake kuko pale pale. Na aliposema wala tamutunna illa wa antum muslimun, ina maana hapa lengo zima la kujisalimisha sio tunasema mtu asife mpaka awe Muislamu. Hawa waloitwa kwa tamko hili kutahadharishwa na haya, Mwenyezi Mungu alisema ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqa tuqatih, enyi ambao mliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mcheni Mwenyezi Mungu ipasavyo, anavyostahiki hasa. Maana yake mujitanue hasa, ukiona kwamba hapa mimi ndo mwisho wa nguvu zangu katika kumcha Mwenyezi Mungu. Je, tujiulize kwa hapo tu kabla hatujaingia kwenye suala unapotokezea mauti. Je, hatutorudi nyuma tukasahau yale matendo yetu, tukasahau ahadi yetu tulompa Mwenyezi Mungu, tukayasahau yote, tukataja mambo ya ajabu ajabu? Hebu tuulizane, hebu mwisho wa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu yangu wewe na mimi, ndio mwisho wetu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kutizama mambo ya ajabu, kutizama mambo ya haramu, ndiyo mwisho wetu wa kumcha Mwenyezi Mungu. Mwisho wako wa kumcha Mwenyezi Mungu wewe na mimi, ukatizame kombe la dunia, ndio umemaliza hapo kumcha Mungu, eh? Umemaliza hapo. Yani pirika zako zote umemaliza hapo, umemcha Mwenyezi Mungu. Unakwenda angalia kombe la dunia tena kwa siku ambazo au miezi ambayo watarajiwa kupewa huo ucha Mungu. Atakupa nani ucha Mungu kama hata ingelikuwa anatoa sheha asingekupa. Sikwambii mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ina maana mtu aangalie, je, upeo wangu wa kumcha Mwenyezi Mungu umefikia hapa? Wala tamutunna illa wa antum muslimun, wala msije mkatokezewa na mauti mpaka muhakikishe Kwamba mko katika salama, mko katika kinyenyekevu, mwamnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala. Kwenye mauti ibada ionekane, na kila kwenye jambo likitokezea jambo lolote, wataka kufanya jambo la kheri au wataka kuazimia jambo lolote, ionekane ibada. Lazima ibada ionekane. Unamwabudu nani? Unataka kufanya jambo lolote, fa idha azamta fatawakkal.